Maisha ni kutegemeana. Hili sio kwa wanadamu pekee, bali kwa wanyama pia, sababu kimaumbile Mswahili ana lile. Ukiwa kwenye hifadhi na mbuga za wanyama, kuna mengi ya kujionea juu ya maisha ya wanyama na tabia zao, kuanzia ulaji, unywaji, namna wanavyochangamana au kukaliana mbali. Kwa siku kadhaa, kamera ya DW ilipiga hodi kwenye hifadhi na mbuga maarufu duniani za Serengeti na Ngorongoro nchini Tanzania, na ilibaini ukaribu na maisha ya kutegemeana sana kati ya nyumbu na pundamilia. Nini sababu ya wanyama hawa kuishi kwa kutegemeana? Hassan Nguluma ni afisa mkuu wa uhifadhi kwenye hifadhi za taifa.
Tukiangalia kwa upande wa pundamilia na nyumbu, tunaona kwamba wana mahusiano makubwa katika vitu viwili. Kitu cha kwanza ni kwenye usalama au namna ya kumtambua adui. Kwa hiyo utakuta kwamba mnyama kama pundamilia ana uwezo mkubwa sana wa kuona. Kwa hiyo anapomwona adui, aidha atakimbia au atatoa sauti fulani ambayo itawashtua wenzake. Kwa hiyo na wenzake wataanza kukimbia wote kwa pamoja. Kwa hiyo ina maana wote wamefaidika. Lakini vile vile ukija kwa nyumbu naye, nyumbu naye ni mzuri sana kwa kusikia. Anaweza akasikia tu mtu nani, labda mnyama fulani amekanyaga mahali fulani hivi, basi anasikia au kwa kunusa, anaweza kujua kwamba hapa kuna adui ambayo yuko hapa. Na kisha gundua hivyo basi tunajua kujihami kwao ni kukimbia, ndio silaha kubwa. Na akikimbia au akitoa aina fulani ya mlio, basi wenzake wenyewe wote wameshafahamu na wanakimbia.
Kwa urefu wake, pundamilia hupenda sana kula majani ya juu au nyasi ndefu. Kukanyaga na kuyavuta chini majani haya huwa fursa kwa nyumbu mwenye kimo kifupi kupata riziki yake.
La pili, mahusiano yao wanapokuwa katika malisho, ni kwenye upande wa malisho kwamba hawa wanyama pamoja na kwamba wanakaa eneo moja, lakini kwenye malisho kila mmoja anakula zile nyasi kwa size tofauti. Na kwa mnyama kama pundamilia, mara nyingi yeye huwa anakata yale majani yakiwa marefu, na yanapokuwa mafupi yanakuwa yanaweza kutumika vizuri kwa nyumbu. Kwa hiyo kwa kusaidiana hivyo wanaita ni grazing succession, basi wanakuwa mahali pamoja kwamba kila mmoja anafaidika.
Pia wamejaliwa hisia za kugundua mwelekeo wa mvua kunyesha na eneo lenye kupatikana malisho. Na ukaaji wao ni ule wa pundamilia kugawanyika pande zote kwa kuwazunguka nyumbu.
Kwa upande wa Tanzania hawa wanyama bado wanaishi vizuri na idadi yao au population yao bado ni nzuri. Wanajiweka wenyewe vizuri katika idadi yao. Ili kwa Tanzania halina shida, na ndio maana kila wakati unasikia kwamba idadi ya nyumbu wako labda milioni 1 labda 0.5 au milioni 2, inakuwa ile ile, haipungui kwa sababu labda ya madhara ya mabadiliko ya tabia nchi.